Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya kina mama msikitini. Mtume akawaambia kuwatolea khutba wanawake wale siku ya Eid al-Fitri, akawaambia ya ma'shara nisa inni laqad uritu an-nara, enyi mkusanyiko wa kina mama, hakika yangu mimi Muhammad nilivyoenda safari Isra wal Mi'raj nimeoneshwa moto. Faraaitu akthara ahliha an-nisa, katika moto ule nilioangalia, nilivyochungulia, nikawaona wengi wao ni wanawake. Laqad uritu an-nara, nimeoneshwa moto. Faraaitu akthara ahliha an-nisa, wengi nikawaona ni wanawake katika moto ule. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia wanawake wale kwamba nimekuona ni wengi motoni, masahaba wa kike wakamuuliza, ya Rasulullah, bima ya Rasulullah, kwa nini tuko wengi motoni sisi wakina mama? Bima ya Rasulullah, kwa nini tuko wengi motoni kina mama? Mtume akasema kwa sababu wayakfurna al-ashir, anasema mnakufuru haki za waume wenu. Mko wengi sana motoni kwa sababu mnakufuru haki za waume wenu, wanaume wenu, wanaume wenu, wanaume wenu, wanaume wenu. Mtume karudia mara tatu hivi, wanaume wenu mnazikufuru haki zao, ndio maana mko sana motoni kina mama. Laqad uritu nara faraaitu akthara ahliha nisa, nimewaona wengi wao motoni na wanawake. Sababu zilizokusababisheni mwingi sana motoni, anasema wayakfurna al-ashir, wanawake mnakufuru haki za waume wenu, wanawake mnakufuru haki za waume wenu. Na haki ya pili ambayo ilikusababisheni mwingi sana motoni, sababu ya pili, wanawake yakthirna laana, wanawake mnakithirisha laana, matusi yaliyokuwemo katika midomo yanatiririka kama vile maji yanatoka katika mfereji. Sababu kuu mbili hizi ndizo zilizokusababisheni mwingi sana motoni, yakthirna laana wa yakfurna al-ashir, mnakithirisha matusi wakina mama na pia mnakufuru haki za waume wenu. Masahaba wa kike wakamuuliza Rasulullah, tufanye nini ili Mwenyezi Mungu atuepushe na moto sisi wakina mama? Mtume akasema fanyeni mambo mawili. La kwanza, tasaddaqna, toweni sana sadaqa, toweni sana sadaqa, Mwenyezi Mungu atakuepusheni na moto wa Jahannam. Wal istighfar, na jambo la pili, leteni sana istighfar. Sadaqa toa sana na pia lete istighfar. Vitu viwili hivi ndivyo vitakusababisheni nyinyi wakina mama msiwe sana motoni, msiwe wengi motoni. Lakini mtakapokosa kufanya vitu hivi, basi mimi nimechungulia katika shimo la Jahannam nikakuoneni mko wengi sana motoni. Huu ndio wasia wa Mtume alivyowasia wakina mama katika salatul Eid al-Fitri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala mama zetu waepushwe na Allah na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Tukutane katika party inayokuja. Tusisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.